Unaua maono yako. Ogopa sana mtu anayesema kwa ajili ya faida yako. Ogopa sana mtu anayekukaribia kwa ajili ya faida ya kwako mwenyewe. Ogopa kwenye hilo eneo. Ndio maana mmoja wa watu ambao unataka kujua watu wanaokupenda, angalia watu wanaoweza kusema kwa ukali kwa ajili ya maisha ya kwako mwenyewe, kwa ajili ya faida ya kwako mwenyewe. Hawana sehemu katika hicho. Hata ukikipata ni cha kwako na mipango yako, hata ukipata ni cha kwako na familia yako. Ogopa sana watu wa design ya namna hiyo, kwa sababu ndani yao watu kuna neema ya kimungu ya Mungu ambayo anatufundisha ili tupate faida. Na ndio maana waweza kupoteza muda wake kwa ajili ya kusema na wewe kwa ajili ya maisha yako, kusema na wewe kwa ajili ya faida yako, kusema na wewe kwa ajili ya kazi yako, kusema na wewe kwa ajili ya elimu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa utii, unakutana na vitu vinavyoua mambo yako siku hadi siku, nafasi ya mtu siku hadi siku. Na ndio maana unakuta nafasi za watu wengi siku hadi siku zinakufa. Sio kama wakukutana na waliowaonya, sio kama Mungu hakuwahi kumtumia mtu yeyote kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo utii ni nguvu inayokupeleka kwenye kiti cha utawala. Utii ni lango la utawala. Na ndio maana waliomtii Mungu wote walimshinda shetani. Waliomtii Mungu wote walimiliki na kutawala. Waliomtii Mungu wote waliishi kwenye nafasi ya kifalme. Kwa wakati kina Daniel, kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego walipogoma kumtii mfalme, wakamtii Mungu wao, waliishi kwenye nafasi ya kifalme. Lakini pia tunakuta kwenye Matendo ya Mitume, Petro anauliza, je, ni haki kuacha kumtii Mungu tuwatii ninyi? Petro aliulizwa alipoambiwa msihubiri kwa jina hili, akasema tumwache Mungu tuwafuate ninyi? Kama injili tutaendelea kuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walibaki kwenye nafasi yao ya kiutawala. Na ndio maana ukaidi wa Sauli ulimuondoa kwenye nafasi ya utawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuandaa uwe nani? Namalizia nafasi. Ndio lilikuwa somo la leo.